Hey, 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 hey.
Sianguke.
Shikilieni yeye. Haya.
Amevunja kiti.
Kiti hata imevunjika. Hai.
Usivunje simu yako bro.
Sasa
Dennis, uko sawa? Uko sawa?
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Binai.
Babe, uko sawa? Amka.
Huyu ni nani? Anaita babe.
Amka babe. Eti unauliza mimi ni nani?
Wewe ni bibi yako.
Are you for real?
Huyu nani anaita babe?
Hebu amka.
Ni daktari, si ungetuambia tu kama mali Glory yako ndio tujue.
Hiyo swali umeuliza ni swali mzuri sana, hata mimi ningependa nikuulize Glory yako wapi?
Mi sijui, kwani ningekuwa nauliza kaa najua mali yako?
Mbona naona uko na wasiwasi, moyo wako unapiga sana.
Juu nataka kujua mali yako.
Umenitia huku? Wewe umenitia nini huku wewe? Huyu ananitia nini huku?
Mtamuumiza. Mtamuumiza na mtamuumiza, usimgonge hivyo.
Mwache, unamshikia nini?
Mbona unanipiga?
Songeni
Kuja tukae tuongee. Mtoto wangu anakuja hapana.
Mnaongea nini? Mnaongea nini? Mnaongea nini mami?
Wewe umenitia nini huku?
Mnaongea nini?
Umenitia huku?
Unipigia simu nikwambie masaa. Chukua kitambaa, msaidie na hiyo kitambaa, anaweza amuka.
Anajifanya analia hapa, analia nini? Just delete my number. Delete my number.
Toka. Toka.
Hadi sasa wewe ndio ulipigia Deno ama Deno alikupigia?
Deno amenipigia. Mama, kuja uone venye nyumba imefika. Msichana wako ametuma do, nyumba iko somewhere.
Siku ya kwanza unakuja hapa ama ushai kuja?
Ndio mara ya kwanza nakuja hapa.
So ulikuja kuona nyumba ama ulikuja kuona kitanda na uchi wa kijana wako?
Deno. Kutoka Gloria arudi kutoka Canada anakaa nadhani na Diana. So nimeona ni vizuri sana hata kama tutakuwa tunapata Gloria. Nimempigia simu mingi by the way hashiki.
Sasa mimi nilikuwa nataka kuongelesha Gloria bana.
Nimempigia simu mingi hashiki. Mimi nimempigia, sijui kama kuna mtu mwingine amepigia hapa Gloria.
Hata mimi nilimpigia sikumpata jana. Leo asubuhi nimetaka kuongea na mtoto wangu sijampata.
Mimi nimempigia hapa missed call kama 4 hashiki simu yangu. Nikaona acha nipigie Diana akuje tuongee na yeye. Diana uko aje?
Niko poa.
Nani Gloria ako wapi? Kwa sababu sisi tulikuwa tunataka Gloria hapa kwa hii kitu, lakini tunaona hayuko, hapatikani. Nikimpigia simu hapatikani.
Hata mimi ashiki simu yangu, so vile umenicall at least
Ashiki simu yangu kwani ako wapi? Si mnakuanga naye?
mi sijui mali Glory yako. Glory alitoka anaenda, ilikuwa tu jioni akaniambia anataka kuchukua kitu hapo chini. Unaona? Mpaka wa leo mi sijaona Gloria.
Ai.
Mtoto wangu ako wapi?
Nimejaribu kutafuta Gloria simpati, nampigia simu hashiki. So hata vile umenicall nika feel like ni kama inaweza kuwa amepatikana, unasikia?
Mtoto wangu ako wapi? Eh?
Kwani unamaanisha?
Na suspect ni nyinyi tu mkinitikia hivyo ngenge kwanza wewe.
Mtoto wangu ako wapi?
Gloria ako wapi?
Okay, Gloria. Okay, nani Diana nikuulize. Suspect ni nani wenye unaanza kusema Gloria ako wapi?
Na si madui zake ni hawa tu.
Inamaanisha mtoto wangu amepotea na wewe umekaa hapo.
Akitoka alikwambia anaenda wapi?
Aliniambia anachukua kitu hapo chini. Unasikia, akitoka kwa nyumba. So kutoka hiyo
Saa ngapi?
Imekuwa lini?
Ai.
ilikuwa ni juzi.
Eh, mtoto wangu ako wapi?
Gloria hajakuwa.
Sasa hii ndio ni mtoto wako.
Ayana malaka ile mundo mwana njale.
Na mbona ashiki simu sasa? Angekuwa anashika simu atuambie mali yako.
Mi sijui ni kwa nini ashiki simu, sijui.
Kai. Sasa
Juu mi hiyo juzi tuliongea akaniambia yani amechoka tu, anataka tu mahali anaweza kuwa tu peke yake, hataki
Eh?
Oh, anaweza kuwa ametembelea labda mtu.
anything. Nilikuwa nadhani hivyo, hata mostly nilikuwa nadhani labda amekuja kwako vile wewe ni rafiki yake.
Sasa unajua kitu inanishtua, juu Gloria huwa hakosi kushika simu yangu. Na najua
Ashiki kabisa, hata yangu ashiki.
ai, Gloria.
Wewe mtoto wangu ako wapi?
Gloria, Gloria, Gloria.
Mimi hata naona hii Kiswahili yenye uko nayo wewe, mtoto wangu ako wapi?
Gloria.
unajua hata hii vitu like nimeanza tu na unajua sijaona Gloria kama amefika hapa. Nimeanza tu na Diana kama ameanza kumuongelesha.
Eh, hata tumbo inachemka.
Sijasalimia hata daktari. Daktari uko aje?
Niko mzima. Nashukuru sana tangu tuachane. Naona tena leo mmeniita na mmefanya vizuri, mmenipata kwa wakati. Na kwanza mmefanya vizuri kusanya watu wote ili tuweze kuongea. Na unajua sipendi kufanya kazi nusu nusu nikiachia kwa njia. Huwa napenda kufanya kazi nikikamilisha.
Unaenda
Na nashukuru mmenipata kwa wakati.
Asante. Sasa juu Gloria hajafika hapa, itabidi tu Sijui tutafanya aje.
Unajua hata ndio maana nimekuambia umefanya vizuri kunipata. Sababu kuna mambo ambaye unajua mimi ni mtu ambaye naona kwa kiroho. Kuna mambo ambaye nimeonyeshwa mambo kadhaa. Hata nikikuja moyo imekuwa inanisukuma sana.
Unaweza tuletea hapa Gloria, daktari?
Gloria yako, lakini pahali yako usikuwe na wasiwasi.
Mimi hata vile umenipigia nimesikia raha, hata sijataka kusikia unasema nini.
Usikuwe na wasiwasi.
Si umeona tu nimekata simu nikakuja mbio. Mimi nikadhani maybe mko na Gloria. Nasikia juu kwanza hiyo juzi mimi nampigia shiki simu.
Ulikuwa unajua tuko na yeye?
Nilikuwa nadhani anaweza kuja huko juu mimi aliniambia nataka tu somewhere ako na peace mahali amekaa.
Binai. Mimi sioni msichana kama anaongea kile inafaa iongeleke. Anakaa na mtoto wangu, mtoto wangu ako wapi?
Ilikuwa niongee nini? Pia usiniletee mimi, kwani mimi ni watchman wake?
Wewe mtoto wangu ako wapi?
Usiniletee pia wewe ai.
Ni yuko unajifanya Gloria, pole, Gloria, ehe, mtoto wangu ako wapi?
Unajua
Lakini daktari amesema kwamba ako, acha tujue ako sawa.
Nyinyi ndio mmeleta hizi vitu zote na bado unaongea hapo, sijui hata unaongea nini.
Gloria ako wapi?
unajua ni vizuri tushughulikie kitu moja baada ya ingine, ndio maana nimesema Gloria yako, msikuwe na wasiwasi. Ako pahali yako namuona.
Ako wapi?
Ako wapi?
Hiyo isiwapee wasiwasi.
Nani?
Na ningependa tushughulikie kwanza mambo kadhaa hapa. Sababu unajua sipendi kufanya kazi nusu nusu. Nataka unajua mimi huwa nasafisha kabisa. Na najua itawashangaza. Sababu huwa wanasema kikulacho ki nguoni mwako. Hiyo ni msemo ambayo wahenga walisema. Mdhaniaye ndiye kumbe siye. Najua hamwezi elewa hizo mafumbo, lakini ule mwenye ako na akili ya haraka haraka atajijazia. Kwanza kabisa ningependa nimpe huyo kijana pole. Pole sana kijana kwa hali ambayo unapitia.
Hali gani?
Najua huwezi elewa, lakini hali ambayo unapitia, huyu si wewe.
Tu si mimi.
Ndio, huyu si wewe.
Muelezee, najaribu kumuelezea haelewi.
Hii ndio hii mapepo mlikuwa mmeniwekea?
Si mapepo, ni kukorogewa umekorogewa.
Huyu si wewe. Na hali ambayo unapitia hata wewe mwenyewe hujijui. Unamjua huyu kweli?
Eh. Eh. Huyu nimesikia hapa alinikorogea. Sijui mapepo, sijui nini.
Pole sana.
Si ni bibi yako, ni huyu ama bibi yako?
Unaanza kuniruka.
Pole sana, vitu ambavyo unapitia ni vitu mingi sana.
Huyu ni bibi yako.
Na ni kusukumwa ambayo unasukumwa, na hata mambo ambayo unafanya wewe mwenyewe huwa hujielewi. Ni kusukumwa unasukumwa, sababu unapitia wakati mgumu sana.
Ai. Wakati mgumu tena.
Unapitia wakati mgumu sana, na ningependa ukuwe mvumilivu sababu mimi nimeamua kukusaidia na nikufungue macho ili uweze kujionea. Unajua ukielezwa kitu kwa mdomo.
Wewe unanisaidia aje?
Ningependa ukuwe mtulivu ili niweze kukusaidia.
Daktari, hebu muelezee huyu kijana ni ukweli ama uongo alipikwa na akafunikiwa. Juu anaona nikimuelezea naona ni kama namdanganya. Ni ukweli ni uongo?
Mlipikwa nikafunikiwa ama mlinipikia mkanifunikia? Si ulikuwa hapo? Si ni wewe umeniambia hivyo? Mbona unajitoa kwa hiyo story?
Mi mnajua hata hizi vitu mnabishania, mi sijui wenye walirogewa, wenye walifanyiwa nini. Daktari, si ungetuambia tu kama mali Glory yako ndio tujue.
Hai.
Hiyo swali umeuliza ni swali mzuri sana, hata mimi ningependa nikuulize Gloria ako wapi?
Mi sijui, kwani ningekuwa nauliza kaa najua mali yako?
Mbona naona uko na wasiwasi, moyo wako unapiga sana.
Juu nataka kujua mali yako.
Hai, Gloria.
Gloria ako wapi, Diana?
Mi sijui.
Naona moyo wake unapiga sana, ako na wasiwasi, ni mwingi wa wasiwasi.
Wewe ndio umeficha Gloria.
Diana, sikuwa wewe ndio umeficha Gloria. Gloria ako wapi? Juu wewe ndio unakaa na yeye.
Namficha aje?
Umwifi na umutire, mwifi na umutire. Mwizi utamshika na utamshika.
Vile ulishikwa.
Unajifanya Mother Teresa.
Naona mambo makubwa sana hapa. Lakini ningependa kwanza tu hiyo, acha hiyo Gloria ikae kando, tumalizane na hii ambayo iko hapa karibu ya huyu kijana.
Diana nani daktari, tuseme mambo ya nani ya Gloria tuweke kando.
Sababu Hiyo Gloria ndashughulikia, lakini ningependa nionyeshe huyu kijana mambo, sababu najua najaribu kumweleza hapa na kulingana na vitu ambaye amefanyiwa, ako dunia yake, hatu yuko pamoja na yeye hapa, ni mwili tu iko hapa, lakini mawazo yake na roho yake hayuko hapa. Huyu kijana amefanyiwa vitu mingi sana, vitu mingi sana ambaye amefanyiwa. Hata mimi unaona wananipiga vita tangu tuachane hiyo siku, wananipiga vita kabisa. Kuna mahali walienda wamejaribu sana ili hata waweze kuniangamiza mpaka mimi ili washinde hii kesi. Lakini nashukuru niko ngangari na nitasimama imara kupigana na hii mambo ya uchawi na hii uhalifu ambaye watu wananyakua mali kwa njia ambayo haistahili, sababu wamenipiga vita, wamenisukumia vitu, lakini ni vile mimi niko imara. Ingekuwa mtu hivi hivi ingekuwa aliangamia, sababu pahali walienda sehemu ya Busia huko. Kuna mganga ambao walienda huko. Hiyo siku tulitoka hapa, walienda Busia. Kuna mganga ambao walienda huko wakafanya wakajaribu ili vile wawezavyo, na kuna dawa ambayo walichukua, kuna vitu ambayo walifanyia huyo msichana Gloria, lakini pahali yako wako sawa, hiyo isiwapee wasiwasi. Kwanza huyu kijana nishughulikie huyu kijana,
Hai.
nimfungue ili aweze kuona haya mambo ambayo namuelezea. Najua
Sasa daktari unasema Gloria alichanganyikiwa, hayuko sawa.
kuna vitu ambayo alifanyiwa, na ndio maana ndawaeleza na
Ndio maana hayuko hapa.
Hata Gloria.
ndio maana nawaambia ni story mrefu,
Uchawi ni nini? Uchawi si ni yao.
na
We,
Hai.
mademu nyinyi ndio mlifanyia hivyo nani? Diana, nani Gloria?
Mimi huyu ni mtoto wangu. Hata nikifanya mabaya, siwezi fanya mabaya kumficha.
Wacha daktari afanye kwanza kazi yake.
Ulifanya ni Gloria madhe? Ulifanya nini Gloria?
Hakuna mimi hata si nimekwambia sikuona Gloria tangu tuachane sijui lini Binai. Ile siku jaribu kutupatanisha.
Yenyewe saa hii mimi hata hakuna mtu naamini. Kama hai.
Mpaka saa hii sijaiona Gloria.
We mwenyewe unaaminika ndio upate mtu wa kuamini? We mwenyewe unaaminika?
Usiingilie bwana yangu tafadhali.
Wewe na acha kushinda hapa
Pia wewe acha kutubona bwana bwana
Usiingilie.
bwana bwana
bwana.
Wewe kwanza usirushe
bwana.
Kwani wewe ndio wa kwanza wa kukuwa na bwana?
mdomo wewe. Usirushe mdomo wewe. Sijui hata unakujia wapi.
Nitarusha na hakuna kitu utafanya, utadu.
Sijui unakujia wapi hapa.
Ai.
Hata sikujui.
Sasa hii Monicah umekosana tu na bwana wako ukasema bwana.
Ni baba mtoto wangu. Hata tukikosana ni baba mtoto wangu.
Huyu mtoto namshuku.
Ametoka kwa nyumba yangu hata leo venye umetuita tumetoka pamoja kwa nyumba. Huyo ni bwana yangu bado. Hatujaenda divorce.
mambo ambayo nimeona hapa, huyu kijana amefanyiwa vitu mingi sana, amechemushwa na madawa, amefungwa kabisa, asiwahi sikiza mtu mwingine, asiwahi fanya chochote. Akili yake wameweka hapa, wanamcontrol tu, amefungwa kabisa hata asiweze kuzaa. Kila kitu ambaye anaambiwa anafanya, sio kupenda kwake vitu ambaye anafanya.
Ndio hiyo. Kwa hivyo mtoto si wangu.
Mtoto ni wako.
Ningependa nimfungue macho ili aweze kujionea
Twende DNA. Mtoto ni wako.
Sasa daktari, mtoto sio wake mwenye ako na Monicah naye.
mambo.
Mtoto ni wake.
Nakuambia mambo ni mengi. Na ningependa mwenyewe
Na nani anaweza mfanyia hivyo? Kwa sababu mama yake anaweza mfanyia hivyo asizae, ama ni wewe umemfanyia hivyo nani?
Yaani mwili
Wewe ndio umefunga Dennis asizae?
Si uko na mtoto?
mtoto mtoto ni kuwekelewa, amewekelewa.
Kwani unamwaga maji?
Mtoto amekelewa.
Mtoto si wake,
hii.
Mtoto ni wake.
mtoto ni kuwekelewa,
Naona unaniekelea mtoto.
Mtoto tutaenda DNA na mtoto ni wako.
sababu hata nikijaribu kuangalia
Unaniekelea mtoto.
Monicah unasema mtoto ni wa Dennis.
Nitaibisha hadi huyo daktari. Mtoto ni wake.
hiyo mimba alikuja nayo
Mtoto ni wake.
Hii.
Sasa Monicah ulikuja na mimba wewe.
Mimi sikukuja na mimba. Nilikuja tu. Nilikuja tu eh.
Madesi umesema mtoto ni wa Dennis.
Mtoto ni wa Dennis.
Unajuaje?
Mtoto ni wake.
Alikuja, hakukuja na mimba. So hata kama daktari atasema si wake, labda tuseme alikuwa na Dennis, ulikuwa unagongewa huko nje.
Daktari, nani alifanya nani Dennis hawezi zaa kati ya nani ya huyu madhe na mama yake?
Hapana, tutaenda DNA.
Sema tu wazi, tuweke wazi.
Niko ready kwenda DNA.
hii vitu, yule ambaye alihusika kabisa ako hapa, hata yuko mbali.
Nani huyo?
Mama ndiye ambaye alihusika na hizi vitu,
Hey, daktari.
Hey.
Za kukosa kuzaa.
ndio yeye ndiye
Usinigonganishe na huyu kijana tafadhali.
Yaani mliamua
Msinigonganishe, mimi sitaki maneno hapa. Daktari, ulikuwa huko?
Ndio maana unashinda ukijitetea hapa.
Nilikwambia nataka kuharibu boma yetu, hutaki kusikia wewe.
Walio?
Si unawasikia sasa?
Wewe nyamaza.
Ulikuwa huko?
Sinyamazi.
Na ili muamini mambo ambayo nasema, ningependa nimfungue huyu kijana hiyo mambo yote ambayo amefungwa na kila kitu ambayo kijana anapitia, sababu ako kwa nguvu za giza, sio kupenda kwake.
Ona sasa.
Ningependa nimfungue mwenyewe.
Hey, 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 hey.
Usianguke.
Shikilieni yeye. Haya.
Amevunja kiti.
Kiti hata imevunjika. Hai.
Usivunje simu yako bro.
Sasa
Dennis, uko sawa? Uko sawa?
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Binai.
Baby, uko sawa? Amka.
Huyu ni nani? Anaita babe.
Amka baby. Eti unauliza mimi ni nani?
Wewe ni bibi yako.
Are you for real?
Huyu nani anaita babe?
Hebu amka. Amka.
Ni nini huyu ananishika?
Nini babe?
Haya.
Kwani umenisahau?
Simu yako ndio hii.
Ni nini huyu ananishika? Huyu ni nani?
Wewe mjui huyu?
Hata wewe sikujui.
Haujui? Yes, najua unijui mimi. Hujui huyu?
Okay, haunijui?
Huyu ni nani?
Haunijui?
Huyu ni bibi yako.
Bibi yangu.
Ni nini bana huyu bwana niruka wewe? Si wewe ni bwana wangu?
Sasa
Wewe ni baba mtoto wangu. Ni nini mbaya?
haya.
Ni nini huyu?
Hai. Uneni huyu?
Hapana.
Ati bibi yangu.
Ebu, mbona unaniruka?
Sasa kwani watu huanza
Hapana. Mbona unaniruka?
Huyu ndio ulikuwa unakula naye pesa za Gloria. Huyu.
hai.
Sasa hii unijui sasa.
Unajua
Gloria.
Sasa unijui?
Unajua Gloria?
Eh. Gloria ni mpenzi wangu.
Oh, na mimi unikumbuki.
Gloria ni mpenzi wako.
Eh.
Na huyu mjui.
Na mimi unijui.
Huyu ndio ulikuwa mnakula naye pesa za Gloria.
Huyu simjui.
Huyu
Huyu.
huyu ndio mama yako alikutengenezea uoe, uachane na msichana wangu Gloria.
unijui? Kutengenezwa, sisi tulipendana, mimi kuna mali nilitengenezwa.
Mnapendana na hata hujulikani.
Ndio nashangaa kwani kumeenda aje?
Hai.
Kwani umechizi ama ni nini? Kunaenda aje?
We, mnajua mimi siwaelewi.
Wewe wacha hizo. Wewe ni baba mtoto wangu, wewe ni bwana yangu.
We ngoja.
Singoji na ngoja nini wewe?
Siwe ni kazi ya Gloria.
Wacha kumulazimisha,
Hapana.
Huyu ni nani?
Hapana.
ngoja kwanza
Yes,
Ni nini unanifosisha?
atulie.
unamjua?
Eh?
Eh.
Unamjua?
Eh.
Nani?
Oh, mimi tu ndio unijui.
Huyu ni kazi ya Gloria.
Na huyu unamjua?
Eh.
Mimi ndio tu unijui.
Madhe.
Oh, mimi tu ndio unijui, si ndio?
Unakumbuka kuna kitu ushaifanya na Madhe?
Hai, hapana. Mimi sijafanya. Madhe tushafanya kitu nawe.
Ebu. Mimi mbona unijui wewe?
Madhe mwambie ukweli. Ambia Dennis ukweli.
Deno under the spell umefanya vitu za aibu,
Tulifanya nini na wewe?
Hapana, wacheni kwanza aseme mbona
vitu za ajabu.
Kama nini?
unijui wewe?
Ebu ngoja, ebu nilifanya nini?
Hapana.
Mpaka ulilala na madhe, ulipatikana na madhe kwa bed.
Ningependa mkae chini, ningependa mkae chini ili tuweze kusuluhisha hii maneno.
Hapana, kwanza niambie mbona unijui?
Siku yenye Gloria alikuwa amerudi Kenya tuliwapata kwa kitanda na madhe.
Mbona unijui?
Hai.
The surprise you gave that woman.
Kai. Yaani niliumiza.
Ningependa mkae ili tuongee, ili tuweze kuongea.
Hai, uongo.
So mimi haunijui.
Huyu ni bibi yako.
Ulienda na Madhe Dennis, ulienda na Mama Gloria.
Mimi haunijui.
Hai.
Mimi unijui.
Wewe ni unaye ni nani?
Haunijui.
Huyu ni bibi yako.
Bibi yangu mgani?
Ona, simuache tu pia hata kumconfuse tu tena hivyo
Mimi si
Hapana, nakwambia hapana.
sana pia. Ai, wewe usinishike hivyo.
Ah, hapana na wewe kwenda.
Ai.
Wewe hata hujulikani hapa. Hebu toka hapa.
sasa mbona
Sijulikani na nani?
Toka
Wewe
nini
hapa. Wewe
hujulikani
mnaanza kupigana
toka. Huyu ni bwana yako.
sawa. Hii ni familia, wewe
Acha
Nini mnaanza
unaongea kama
panganga.
kupigana tena na
nani?
Wacha.
huyu?
Oh, hii ni familia.
Ehe.
Okay, pia mimi ni bwana yangu. Utajua mimi ni bwana yangu.
Hai. Ati
Eh.
Ona vitu ulijiletea.
Monicah amesema mtoto mwenye uko na Dennis sio wake.
Eh, ni wake.
Sio wa Dennis.
Ni wake. Twende DNA.
Daktari amesema.
tuko na mtoto bado?
Twende DNA. Eh.
Mtoi
Kai.
Hata hujui kama tuko na mtoto. Haujui? Haujui kama tuko na mtoto?
Ah ah.
Nini? Ah, nini?
Mko na mtoto ijakataliwa, si utulie.
Hapana, kwende wewe kwenda huko. Utajua ujui.
Sasa ni nini huyu ananisukuma?
Nimekwambia utajua ujui. Utajua ujui.
Atajua nini?
Tutapelekana mbele. Mtoto ni wako, twende DNA. Huyo mtoto utalea hata ukiruka huyo.
Hai. Niko naje mtoto?
Eh, wewe kwenda.
Na unaenda wapi?
Utajua ujui. Wacha niende nyumbani.
Hmm? Binai. Ni maneno inaenda ikiwa inachanganya.
Gloria kwa wapi?
Hata mwenyewe sijui kama ameumia.
Gloria hatujui mali yako.
Umeumia Deno ama uko sawa?
Hai. Gloria.
Unajua umeanguka.
Unajua hata kiti imevunjika. Sijui kama utakalia hii kitu.
Hai.
Hata imevunjika ukweli.
Hii kiti
Gloria.
Imevunjika tu.
imevunjika.
Hai.
Imevunjika. Hebu iweke huko.
Imevunjika nikifanya nini?
Si ulikuwa unaanguka chini.
Venye daktari amekushika kichwa ukaanza kupagawa.
Acha tutumie hii.
Hai.
Tukae chini tafadhali tuongee.
Gloria ako wapi?
Tukae chini kidogo.
Hata mi sijui.
Hebu tukae chini kidogo.
Yaani unaniambia
Ndio maana nilikuwa nataka niwaonyeshe, sababu unajua ukieleza mtu kwa maneno hawezi elewa. Nimetaka nimfungue ili mwenyewe aone hii mambo ambayo namwambia ni mambo ya ukweli, na hata mambo ambayo huyu msichana ambaye nimekuwa nawaguzia kidogo, pia kuna mambo ambayo imejificha ndani, na hata ambayo mkisikia mtashangaa.
Mambo gani tena?
Mwenye amekuwa hapa Monica ama nani?
Mambo ambayo ya msichana Gloria.
Oh, Gloria.
Kuna wahusika ambayo
Gloria amefanya nini?
Gloria ako mahali, lakini
Daktari.
Ai, aki mimi nataka nitafutie Gloria.
kuna watu wanahusika na hiyo vitu.
Nataka kuniambia nime
Sasa ningependa niwaletee mhusika mkuu na
nitafutie Gloria.
Mhusika mwenye ame nini? Mwenye anajua mahali Gloria yako?
lakini
Nitafutie Gloria.
Eh.
sababu hakuja atambue mwenzake. Wako na kitu ambao walipanga kuweza kumwa.
Nitafutie Gloria.
Daktari, tukirudi nyuma kidogo, umesema mtoto mwenye huyu Monica ametoka hapa ako na yeye si wa nani, si wa nani?
Mbona mnaniambia
Musiwa Deno.
Si wa Deno.
niko na mtoto?
Mtoto alikuja na mimba ya wiki 2.
Alikuja na mimba.
Alikuja na mimba ya wiki 2.
Lakini mimi nilimuona kuja kuwa na mimba.
Alikuwa na mimba ya wiki 2.
Ai.
Sasa maade wewe nao ukasema mtoto ni wa Dennis.
Juu unajua mtu anakuja na mimba.
Ngoja. Mimi niko na mtoto.
So walikuwa wanasema uko na mtoto na nani na Monica huyu. Monica alikuwa bibi yako na umekaa naye kwa muda mrefu sana bro. Karibu miaka sijui alisema miaka ngapi?
Ati mimi nilikaa
Miaka 3-4 hivi.
Yenye umekaa na Monica kama mpenzi wako kama bibi wako.
ai aje.
Bibi.
Mimi si bibi yangu.
So amesema ako na mtoto na wewe. Umesikia venye amesema na ametoka hapa akisema utaona, sijui anaenda kufanyia nini.
Mimi nilikuwa na huyo msichana tulikuwa naye hapa. Ama ni mama.
Na mbona niulize mbona Monica ametoroka hapa? Ama kuna nani daktari? Kuna kitu yenye anaficha? Kuna kitu yenye hataki ijulikane?
Kuna mambo ambayo anaficha na hata sahii pahali anaenda. Kuna vitu ambayo anaenda kufanya. Sababu niliwaambia alikuwa ameweka huyu kijana umemkorogea.
Ehe.
Anataka tena aende aendelee kuongeza hizo madawa, lakini vile nimemfungua hivi hiyo vitu haitafanya chochote.
Tafutie Gloria.
Ni kuenda
Mimi nilikuwa nasema ukweli.
Mimi nafanya.
Hata daktari ndio anasema huyu kijana alikuwa
Lakini wewe pia ulikuwa unatudanganya story na mtoto.
daktari, eti daktari Binai. Venye huyu msichana alikuja mimba ya wiki 2 hata huwezi jua. Hata wewe mwenyewe ukiangalia hivi haionekani.
Yaani mnaniambia nililala pia na huyu?
Si ulilala na Made?
Madhi, mimi nililala na wewe? Aje? Ai.
sasa ningependa niwaitie hapa mhusika, sababu kuna mambo ambayo nataka niwafichulie hapa. Kuna vitu ambayo nataka niwafichulie na hata wengine mtastuka sana.
Nani? Daktari niulize mali nani Gloria yako hawezi fika hapa.
Gloria atakuja, atapatikana.
Tafutie Gloria.
Na ningependa, unajua mimi huwa napenda nianike mambo wazi. Kila mtu aone vitu ambaye watu ambao wamejificha ndani, wamejivalia, wanasema kuvaa ngozi ya kondoo. Kuna watu ambao wamevaa ngozi ya kondoo na wako miongoni mwetu. Nataka niwafichulie, nataka nilete hapa mhusika akuja atambue wengine.